Mtakatifu anaweza, Roho Mtakatifu anaweza akakusaidia, lakini shida watu wanakata tamaa. Sasa pointi yetu ya kwanza ni hiyo, jaribu tena na tena na tena. Tumesoma kisa katika Biblia, masimulizi. Tumesoma juu ya Simoni Petro, alikuwa anavua na kaka yake Andrea, walikuwa na kampuni ya uvuvi, labda iliitwa Simon and Andrew Fishing Company. Kwa lugha ya wanesi, wamevua usiku kucha hawakupata chochote, hawakupata chochote. Na Yesu akamwambia Petro, tweka hadi kilindini. Na Petro tunasikia anasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Katika maisha patakuwepo nyakati ngumu, usikate tamaa. Petro hakukata tamaa. Petro alijaribu tena. Churchill Winston aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza wakati wa vita alienda kutoa hotuba ya ufunguzi wa muhula kwenye chuo. Akatoa hotuba ya maneno 8 kwa wanafunzi na akaketi chini, wote walishangaa. Alisema kwa Kiingereza, never, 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 never give up. Kamwe, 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 kamwe usikate tamaa. Usikate tamaa. Ndio ujumbe ambao nakwambia. Mimi sijui hali uliomo katika maisha yako, lakini ujumbe ambao nakwambia usikate tamaa. Huenda mtoto wako ana school fees, usikate tamaa. Mimi kama ingekuwa nikate tamaa kwa kukosa school fees ama kwa kukosa matumizi, leo msingeniona nasimama hapa. Niliposoma form 1 hadi form 6 nilikuwa natembea kwa mguu kwenda nyumbani. Toka Rubi hadi Kiamraire ni zaidi ya kilomita 80. Nilipokuwa nafika nyumbani, mama ananikanda miguu, miguu imevimba. Najua ni hapo ni mtoto wa miaka 15, 16, unatembea ukiwa na begi lako. Lakini ningekata tamaa, leo msingeniona hapa na waelezea mambo haya. Naomba tumpigie Mungu makofi makubwa. Katika maisha ninachokisema, kamwe, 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 kamwe usikate tamaa. Yote yanawezekana. Unahitaji kujaribu tena na tena na tena. Kabla ya kuamsha mikono ya kushindwa, jaribu tena. Kabla ya kutoka kabisa ulingoni, jaribu tena. Kabla ya kuacha kabisa, kumbuka umetoka mbali, jaribu tena. Usiachilie malengo. Mwanasaikolojia Carl Jung wa Ujerumani alisema hivi, lengo likitoweka, maana ya maisha inatoweka. Maana ya maisha ikitoweka, kusudi linatoweka, na kusudi linatoweka, maisha yanakufia mikononi. Mtume Petro alikuwa na lengo la kuvua, alikutoweka, akajaribu kujikaza, na Yesu akamwambia tweka hadi kilindini. Kuna sababu nyingi za kutokata tamaa. Mimi nitawaambia sababu mbili za kutokata tamaa. Kwanza, kuna mamilioni ya mbadala. Naomba tuseme kwa Kiingereza alternative. Tuseme kwa Kiingereza alternative. Alternative, mbadala. Yaani kuna mamilioni ya mbadala. Ndio maana waga tunazungumzia plan B. Mtu anasema nina mpango B, plan B. Lakini nashangaa watu wanaongelea plan B tu. Hakuna plan B tu. Kuna plan C, plan D, plan E, plan F, plan J, plan K, plan Z. Sasa kuna mambo mengi ya kufanya. Huyu Yesu aliona wanavua kwenye maji mafupi, akasema nenda maji marefu, tweka hadi kilindini. Maana ulipokuwa ni maji mafupi, tweka hadi kilindini. Kuna mbadala. Useme nimejaribisha hili nimeshindwa, kuna njia nyingine, kuna mahali pengine, kuna wakati mwingine. Huenda ulipoweka biashara yako sio sehemu ambayo watu wanapita sana. Tafuta mahali ambapo labda watu wanapita sana. Huenda wakati ulipojaribia ukashindwa, nyakati zimebadilika na mambo yamebadilika. Kwa hiyo kuna njia nyingine, kuna mahali pengine, Na kuna wakati mwingine. Kwa hiyo kuna mbadala, mamilioni ya mbadala. Kuna namna nyingine ya kufanya mambo. Usikate tamaa, usikate tamaa. Sababu ya pili ambayo inasema inafanya usikate tamaa, penye nia kuna njia. Usiache, endelea kujaribu. Usisimame, endelea kwenda mbele. Usikate tamaa, endelea kuamini. Kuna njia, kila mara kuna njia. Naposema penye nia kuna njia, uwezo ukaipata njia umesimama, lazima kwenda. Uwezo ukaipata njia umeachia, lazima usikate tamaa. Acha lugha ya nilisimama. Unauliza biashara yako vipi? Nilisimama. Ile ujenzi wa nyumba vipi? Nilisimama. Ile mambo ya shule vipi? Nilisimama. Ile kusali kwenye jumuiya nilisimama. Mtoto wako kuchumbia vipi? Mbona umri umeenda? Alisimama. Naomba tuache lugha ya nilisimama. Tunge hata hili jengo pangekuwepo na lugha, ili kanisa pangekuwepo ya lugha nilisimama, hii kanisa isingejengwa. Lakini ikafika kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Acha ya lugha nilisimama. Vipi kujiendeleza masomo Open University? Nilisimama. Vipi biashara, kufungua biashara nani sokoni? Nilisimama. Vipi kwako kuweka kioski? Nilisimama. Yaani lugha ya nilisimama huwezi ukafanya chochote. Petro akatweka hadi kilindini akusimama. Naomba katika maisha tuache lugha ya nilisimama. Unaposema nilisimama, umri hausimami na uzee unagonga. Mambo ya kujiajiri vipi? Nilisimama. Ukiendelea kubisha hodi mlango hatimaye utafungulia. Ndio maana Biblia inasema bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo gangania, acha hii lugha nisema, gangania kitu, usiachie, gangania. Gangania, gangania kama kupe. Kupe ikishikilia ng'ombe haitoki, inagangania. Kupe. Naomba kama wewe umeolewa, shikilia mme wako, gangania, usiachie, gangania. Una kakazi fulani unafanya, usiachie, gangania. Wewe unasema ya nini? Kuna watu wanaitamani. Gangania. Mme wako gangania, mke wako gangania. Ni katika kugangania unaweza ukafanikiwa katika maisha. Usiachie, kuwa kama kupe bila kugangania. Point ya pili, kaza mwendo. Tunasoma Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Si kwamba nimekwisha kufika. Kuna wimbo tunaimba, si kwamba nimekwisha kufika. Yaani anakaza mwendo, ameshikwa na Kristo. Kristo analenga, amemshika, na yeye anakaza mwendo kulitimiza. Hiyo ndiyo iwe lugha yetu, na kaza mwendo. Mtu anakuuliza vipi? Na kaza mwendo. Habari za nyumbani? Na kaza mwendo. Habari za mume wako? Anakaza mwendo. Hata kama kazi, wewe sema anakaza mwendo. Habari za watoto, wapo shuleni, wanakaza mwendo. Kaza mwendo katika maisha, kaza mwendo katika maisha, kaza mwendo. Ndiyo hiyo Mtume Paulo anatufundisha, kaza mwendo. Kuna hadithi juu ya watu wa aina tatu: waliochoka, walioridhika na wenye shauku. Walikuwa wanapanda mlima. Waliochoka wakafika mahara wakasema tumechoka, turudi. Walioridhika wakafika sehemu yenye mlima, kuna hali nzuri ya hewa, wakatoa vyakula vyao wakaanza kula, wakasema hata tusipoendelea mbele hii inatosha, wameridhika. Kundi la tatu wakafika kwenye kilele cha mlima, wakasema tumeanza safari, tunataka kufika kilele cha mlima, au wana shauku. Katika maisha tuna makundi matatu. Kuna watu wamechoka, yaani amechoka katika maisha, amechoka, amechoka.
Lakini kuna ambao wameridhika, anaridhika na alichonacho na anajilinganisha na wengine, ameridhika. Ni kama mweu alikuwa anaokota vyakula kwenye takataka, akaona ambulance inapita, akasema ingawa mimi ni mweu lakini nina kaunafuu, sijabebwa kwenye ambulance. Akawa analidhika na hali yake. Kuna watu ukitaka kupiga maendeleo katika maisha usiridhike. Unaweza ukapiga hatua zaidi, usiridhike katika maisha, fanya kitu zaidi. Huyu Mtume Paulo anasema kuwa anajaribu kulishika lile ambalo ameshikwa na Kristo. Yesu alipomsimamisha Paulo au Saulo kwenye barabara iliyokao Damascus, alikuwa na lengo kwa ajili ya Saulo, alimshika, alikuwa na maono, alikuwa na vision kwa ajili ya Saulo. Paulo anasema anasahau ya nyuma, akutaka kutumia mafanikio ya nyuma kama kisingizio. Anasahau ya nyuma na anasema anayachuchumilia ya mbele. Kwa hiyo hapa kuna points tatu ambazo lazima tuziangalie. Usingoje ngoje. Usingoje mazingira yawe mazuri, usingoje hali iwe nzuri, linalowezekana lifanyike. Kama mbegu zingengoja hali kamilifu ili kukua, pasinge kuwepo na mimea kwenye jangwa. Kama unataka mtoto wako asome sekondari, usingoje kukamilisha pesa yote ya mwaka mmoja. Ulichonacho hicho aanze. Huwezi kungoja uwe na pesa yote kumaliza ujenzi wa nyumba. Waya na methali isemayo kabikanye afata shweire. Ngoja anahaga dunia bila kuoa. Kwa hiyo usingoje mambo yawe perfect, mambo yawe makamilifu. Chochote ulichonacho anza. Neema itakukuta unaanza. Chochote ulichonacho anza. Pale parokiani waga nafanya ujenzi. Kuna sehemu tulikuwa tunaibadilisha. Ulikuwa ni ukumbi, ulikuwa umejengwa enzi hizo wa mabati, parish hall. Sasa nikapata kiasi kidogo tu, nikaamua kuinua jengo. Ikafika kwenye linta ikazidi kidogo, pesa yangu ikaisha. Nikakaa. Kuna mtu mmoja akaniambia akasema, Father, kwa nini ulianza kujenga sasa kama pesa haitoshi? Sasa sema wewe uelewi. Akapita baba mmoja akasema, Father, hapa unajenga nini? Nikasema najenga ni parish hall nalirekebisha ndo najenga, lakini nguvu imeishia hapa, natulia na kusanya nguvu. Akasema, Father, mtafute fundi afanye vipimo. Ninataka twende kwenye kiwanda tutengeneze bati refu la kutoka juu hadi chini. Kwa hiyo nitafutie vipimo na nini unitumie. Mwezi huu anakamilisha. Sasa ningesema ngoja kwanza nikusanye kiasi cha kutosha hata kuwezeka, huyu nisingempata. Kwa hiyo ulichonacho hicho anza. Useme ngoja iwe kingi, ngoja nani, anza. Neema itakukuta unaanza. Mungu wetu anataka akukute unatembea. Mungu wetu anataka akukute umeanza, ndio baraka inakuja, ndio neema inakuja. Mungu wetu anataka uanzishe vitu vingine, analeta baadaye. Na hii mfano nimeiona mara nyingi sana. Kwa hiyo nikifika mara naanzisha vitu, hata katikati najua Mungu ataleta malaika zake watafanya vitu. Kuna baba mmoja wa Mwema anakaa Dar es Salaam. Alinitembelea akakuta kwenye corridor nimeweka public toilet pale. Akasema, Father, naona ujenzi unaendelea. Akasema, nini hapa ni ujenzi, naweka public toilet, lakini ndio hivyo hivyo mambo yanaenda. Akasema, sasa hii nailipa. Wewe ukienda mjini ulizia bei, mimi naiweka. Nikaja mjini hapa nikampigia simu akatuma. Lakini nisingekuwa nimeanza asingetuma, nisingekuwa nimeanza malaika huyu asingekuja. Mungu anataka kutuma malaika, lakini anataka uanze ili aone mwelekeo wako, aone nia yako, ndio mambo yaende. Kwa hiyo usingoje ngoje kwamba hali iwe perfect, mazingira yawe perfect, kila kitu kiwe kikamilifu. Wewe anza tu, anza. Point ya pili, usiogope. Ndio maana Yesu alimwambia Petro, usiogope, tweka hadi kilindini. Kama unafanya jambo zuri, usiogope kejeli na kuzomewa. Kama ndege wanaimba bila kuogopa yule anayewasikiliza, na tumbili wanacheza bila kuogopa anayewatazama, na fisi wanacheka bila kuogopa anayewakejeli, Na wewe lazima ufanye lile ambalo umezoea kulifanya bila kujali wanasema nini. Petro huyu, Yesu alipomwambia tweka hadi kilindini, bila shaka kuna ambao walisema Petro, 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 si Yesu ni fundi seremala? Sasa fundi seremala na kuvua wapi wapi? Yaani unasikiliza amri ya fundi seremala. Yeye angekuelezea mambo ya mbao, mambo ya mninga, mambo ya nini, sasa mambo ya uvuvi wapi wapi. Lakini Petro alishawahi kumwona Yesu anafanya muujiza, anabadili maji yanakuwa divai. Petro alishawahi kumwona Yesu anamtibu mama mkwe na akawatumikia. Aliposema tweka hadi kilindini, Petro alisema kwa neno lako nitashusha nyavu, na akakamata samaki wengi, karibu nyavu zikaanza kukatika. Kwa neno lako. Neno lina nguvu, neno ni uzima, neno ni roho. Kwa hiyo nawaomba wazazi katika maisha, tumieni neno. Neno ni uzima. Unaweza ukasema leo mtoto asisikilize, lakini hilo neno likamwingia polepole. Neno ni uzima, neno ni roho, na neno likafanya miujiza. Akasema usiogope. Katika maisha, namba moja adui wetu ni hofu, ni hofu. Petro alimkejeli, lakini akaendelea. Wakisema umeanguka, wewe simama. Wakisema umeshindwa, shinda. Wakisema utazeeka haraka, baki kijana. Wakisema umekaukiwa, chipuka tena. Katika maisha usiogope, endelea mbele. Kama unapitia motoni, endelea kutembea mpaka ufike mbinguni. Endelea kumeremeta hata katika matatizo. Nyota zinasifiwa si kwa kumeremeta mchana, bali kwa kumeremeta usiku. Nyota zinasifiwa si kwa kumeremeta mchana, bali kwa kumeremeta kwenye giza. Kwenye giza meremeta, kwenye matatizo meremeta. Unajua hata jipake mafuta na perfume, lakini kuna matatizo, meremeta, meremeta. Wewe ukiona watu wanatembea wamekaa vizuri, si kwamba wana matatizo. Matatizo yapo, ila wameamua kumeremeta, wameamua kuwa kama nyota zinaangaa katika giza. Na mimi ukiona nimenawa na nawiri niko vizuri, unasema Kamugisha waga hana shida. Mimi nameremeta. Shida zipo, matatizo yapo, lakini nameremeta. Meremeta na wewe, ende meremeta. Sasa ukinuna haikusaidii. Usipojipaka mafuta haikusaidii. Usipovaa vizuri haikusaidii. Itaongeza maneno ya ambao hawakupendi. Wewe endelea kumeremeta katika giza. Nyota zinasifika si kwa kuangaza mchana, bali katika giza. Endelea kumeremeta. Hakuna jambo lolote linaweza kuchukua nafasi ya uvumilivu. Hakuna. Hakuna. Kipaji hakiwezi kuchukua nafasi ya uvumilivu na kung'ang'ania. Akili nyingi haiwezi kuchukua nafasi ya uvumilivu na kugangania. Kuna watu wenye akili nyingi sana lakini hawajafanikiwa katika maisha, lakini labda wanaacha mapema. Elimu haiwezi kuchukua nafasi ya uvumilivu na kugangania. Dunia imejaa wasomi maskini. Kung'ang'ania na kunuia ni vina nguvu sana. Kauli mbiu yetu katika somo hili, kaza mwendo. Naomba sema kaza mwendo. Kaza mwendo. Lolote unalofanya kaza mwendo, kama Mtume Paulo alivyosema. Pointi ya tatu, usiogope kushindwa, ogopa kutojaribu. Usiogope kushindwa, ogopa kutojaribu. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Miaka iliyopita mvulana mdogo alizaliwa na wazazi tajiri katika jiji la New York. Alikuwa haoni vizuri, afya yake ilikuwa mbaya kiasi kwamba akahudhuria shuleni kama watoto wengine. Akushiriki michezo yao. Alipenda kucheza mpira wa miguu lakini asingeweza. Siku moja aliomba na kusii kushiriki kwenye michezo yenye vikumbo na kunyang'anyana mpira, lakini wavulana wakamkataa. Siku hiyo alitangaza, nitakuwa mwenye nguvu zaidi, haijalishi daktari asemacho, mwili huu dhaifu nitaufanyisha mazoezi mpaka nitakapokuwa mkimbiaji. Akaanza kufanya mazoezi. Mtu huyo si mwingine ni Theodore Roosevelt.
ambaye alikuwa rais wa 26 wa Marekani. Alionekana hana nguvu, lakini akajaribu tena. Tunasoma wa Filipi sura ya kwanza mstari wa 6. Nami niaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza. Padri anapopadirishwa, baba askofu anasema, kuna sala na sali anasema, aliyeanza kazi hii njema aikamilishe. Na mimi ndicho nachowaambia nyinyi, aliyeanza kazi njema katika maisha yenu aikamilishe. Na ni Mungu ameanza kazi njema na aikamilishe. Kama ni ndoa yako, ni Mungu alianza hiyo kazi njema na aikamilishe. Umeingia shuleni kindergarten, ni Mungu ameanza kazi njema na aikamilishe. Umeanza biashara, biashara ni kazi njema, inakuletea chakula, inakuletea zaka, sadaka. Hiyo biashara yako uliyoanza Mungu aikamilishe. Ndiyo sala ambayo nakuombea leo. Hiyo ndio baraka nakupatia. Nasema Mungu aliyeanza kazi njema aikamilishe. Pokea baraka. Mungu aliyeanza kazi njema aikamilishe. Ndiyo tunayosali, ndio sala yetu, ndio baraka ambayo tunaomba. Kazi aliyoanza njema afanye nini? Aikamilishe. Na Mungu ni mkamilishaji. Ndio maana hata Yesu msalabani alisema yametimia, kazi imekamilika. Kushindwa hakuna kauli ya mwisho. Kuna watu katika Biblia ambao walishindwa, lakini sasa hivi ni watakatifu. Itashangaza nikimtaja Mtakatifu Daudi. Alishindwa, alitenda dhambi, macho hayana pazia. Alikuwa anatembea akamwona mke wa Uria, Bathsheba. Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 11 mstari wa 2 hadi wa 3. Akalala naye. Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 11 mstari wa 4. Alimuiba toka kwa Uria. Kitabu cha Samueli cha pili sura ya 12 mstari wa 9. Akamdanganya Uria. Kitabu cha Samueli cha pili sura ya 11 mstari wa 12 hadi wa 13. Mwisho alipanga njama za kumuua Uria. Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 12 na 9, na akafanikiwa. Mfalme Daudi alivyokaripiwa na Nathani, alitubu, akatubu na Mungu akamsamehe, akaimba Zaburi ya 51. Lakini Mungu akasema mtoto wake atakufa aliyezaa na Bathsheba. Kila kushindwa kunatufundisha jambo jipya. Kila kosa linakufundisha jambo jipya kukuhusu wewe. Hakuna kushindwa, kumbuka, isipokuwa katika kutojaribu. Jambo la pili, pumzika alafu rudi uwanjani. Pumzika, rudi uwanjani. Unajua katika maisha hata tuna watu katika Biblia ambao walichoka sana wakakata tamaa. Kuna watu ambao hawapumziki. Jumatatu hadi Jumatatu hakuna kupumzika. Hiyo inaleta kitu kinaitwa burn out. Kuwa na muda wa kupumzika na kujijali kiroho, kimwili, kihisia. Kuchoka sana kwa ajili ya jitihada ya muda mrefu inaitwa burn out. Kunapelekea kutojaribu tena, kunapelekea kukata tamaa. Elia alifanya kazi usiku kucha, akachoka na kukata tamaa, akapata mfadhaiko. Kupitia kwake Elia, Mungu alifanya miujiza mingi. Alisababisha ukame kwa neno lake. Ukosefu wa mvua ulikuwa adhabu ya kumjengea madhabahu Baali. Walipojenga madhabahu, Mungu akatoa adhabu. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 mstari wa kwanza. Alilishwa na kunguru. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 mstari wa 4. Analetewa chakula na kunguru. Alishuhudia pipa la unga na chupa ya mafuta vya mjane wa Sarepta havikuisha. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya